Yesu, ukipiga chakula wake moto wa Yesu, yoyote aliyekuinukia kwa familia. Nilipokuwa nikiomba nimesikia msichana mchawi yako kanisani. Niliposikia harufu ya mtoto mchawi huyu yuko wapi? Nikaongea nikafikiri bado labda yuko, kumbe yuko. Na ninaambiwa leo yoyote aliyechimba kaburi leo zinaenda kufunikwa kwa jina la Yesu. Na naye kuchimbia kaburi mpe advice, achimbe fupi maana hata yeye anaweza ingia.
Owe, apostle.
Oh.
Wewe ni pastor.
Eh.
Imagine nimeng'ang'ana na huyu msichana.
Eh.
Unamsaidia. Na imagine anaotanga. Anaota tu. Anaota tu. Yaani anaonyeshwa. Huyu msichana kama si maombi, wata unaona nini? Kuna vile mimi ni mchawi, niko na kioo, alafu ni kama utamsaidia zee mtoto wa tatu ambaye ni kijana. Ninang'ang'ana. Mimi nia yangu ni kung'ang'ana na yeye.
Sema shetani ashindwe.
Yaani
Yoyote anayekuchimbia kaburi, yoyote anayekuharibia jina, yoyote anayesema utafaulu, kunaye tumaini la mti uliokatwa kuchipuka mara tena. Mti wako unachipuka leo, neema yako inachipuka leo, ndoa yako iliyovunjika inaenda kuunganishwa tena, nyumba yako iliyo na kilio inaenda kufurahia. Wapi makofi ya Yesu Kristo? Wapi makofi ya Yesu Kristo? Wapi makofi ya Yesu Kristo? Pigia Yesu makofi mazuri.
msaidie tu.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Msaidie tu, msaidie. Kwa tumbo yake, kwa tumbo yake, kwa tumbo yake, kwa tumbo yake. Nisikize tu kwa tumbo yake tafadhali.
Baba, nimewafungua wote, nimefungua mtoto aliye kwa mchawi akwe salama, kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Msaidie, msaidie tumbo yake. Nataka akufe tu vile tu ni kama nataka akufe.
Amen.
Msaidie.
Amka juu.
Saidia huyu msichana tafadhali.
Amka juu.
Msaidie hiyo tumbo yake.
Amka uchawi yako. Utupee siri.
Msaidie tumbo yake.
Mtoto, fungua macho. 1 2 3.
Naona akifa kama atabeba mimba ya mtoto kijana, naona akifa.
Amen. Amka. Hebu niambie. Hebu ambia watu ulianza kuroga ukiwa kiasi gani?
Msaidie.
Mdogo.